Ni mwendelezo wa chambuzi mbalimbali za kimichezo, mchezo ambao utapigwa kesho Al Masry dhidi ya Simba Sports Club, bila kusahau Dar es Salaam Young Africans akienda kumenyana na Tabora United, mchezo utakaopigwa saa 10 na mchezo wa Simba utakaopigwa saa 1 kamili jioni. Hapa niko na mchambuzi wa soka ataenda kutuambia mawili matatu kuhusiana na huo mchezo. Ibana, mambo vipi?
Aisee, namshukuru Mungu, mambo yako fresh kabisa.
Harakati ni aje?
Aisee, ni safi kabisa.
Au sio?
Hakika.
Bana, kesho kuna michezo miwili mikubwa sana, Dar es Salaam Young Africans ikienda kukiminyana na Tabora United. Pia saa 1 kamili jioni kuna mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Al Masry. Tukiangazia kwanza huu mchezo wa saa 10 kamili dhidi ya Young Africans akimenyana na Tabora United. Huu mchezo unauonaje kwanza?
Ya, ni mchezo mgumu, ni mchezo wa kisasi, ni mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa na mashabiki wengi kweli kweli, ambapo ni mchezo ambao utakwenda kuamua hasa kama Yanga rasmi anakwenda kumwacha Simba pointi zaidi ya tatu, maana sasa hivi difference ya pointi ni moja, ambaye mwacha mtani wake, ambaye mtani wake kesho pia ana kibarua kizito dhidi ya Waarabu kule nje. Lakini kikubwa ni kwamba Tabora nao hawakuwa wanyonge na wako wanyonge, tumeona kupitia afisa habari wao anaendelea kuhamasisha, ni anaendelea kuambia mashabiki wajae, tutarajie ni mchezo utakuwa ni mgumu kutokana na watani hawa na historia yao.
Unamuona Tabora United akidefend kwa nguvu ile ile ya game ya kwanza, maanake game ya kwanza alishinda 3-1 akiwa ugenini dhidi ya huyo huyo Young Africans. Nafasi ya Tabora kesho ikoje? Unamuona akidefend huu ushinda leo pata mwanzoni?
Ya, nafasi ya Tabora kesho itakuwa ni kudefense, na mara nyingi sana watatumia counter attack kwa sababu wanakwenda kukulinda kile ambacho anacho. Kwa hiyo kikubwa mchezo wa kesho utakuwapo Yanga wanafocus sana kushambulia, wakati huo Tabora anazidi kudefense na kupiga mipira kushtukiza kupitia mawinga wao wa pembeni. Ndio kitu ambacho kitakwenda kufanyika kesho.
Na Dar es Salaam Young Africans, unashauri nini hapo? Aweke full mkoko, yani full kikosi mwamwi, au achukulie Simba kwamba ni game kama game nyingine tu? Ukijaribu kuangalia ametoka kucheza dhidi ya Songea United, hiyo mechi aliikamia kinoma, yani ameweka full kikosi. Je, kwa ugumu wa Tabora United kesho aendelee na hiyo full kikosi au ni ile tu?
Ninachotumaini na hata kocha mwenyewe ninachokiona kwangu katika akili yangu naijenga, atakwenda kuweka full mkoko ambao kitakuwa ni kikosi kipana ambacho kitafanya apate ubingwa, kwa sababu ni cha kwanza ni mechi ya kisasi, cha pili ni mechi ambayo itakwenda kuweka utofauti mkubwa kati yake na mpinzani wake. Alafu tukiangalia maneno ya mashabiki wengine ni kwenda kutuliza maneno ambayo walikuwa kutoka mashabiki wa Yanga dhidi ya Tabora. Kwa hiyo mimi kesho naona simshauri, ila ningependekeza ningepata nafasi ya kumwambia ni bora atie full mkoko, kwa sababu kesho ni mechi ambayo inatazamwa kwa ukubwa wake, ni mechi na ukubwa wake kidogo.
Okay, tukiachana na huo mchezo kuna mchezo mwingine baadaye, baada ya huo mchezo wa saa 10, saa 1 kamili mwakilishi wa pekee wa Tanzania anaenda kukipiga na Al Masry. Kwanza na huu mchezo pia unaoona Simba akipata ugumu sehemu gani kwa ukizingatia na Al Masry naye so haba?
Kiukweli Simba wa mara nyingi sana wakifikaga kwenye hatua za nusu fainali, robo fainali, wanakuwa kama wame lose confidence fulani, hasa hasa wakiwa wanachezea timu za nyumbani. Lakini kikubwa naamini Mwalimu Fadlu Davids ana ubora na ana uzoefu, ameweza kushiriki akiwa kama mchezaji katika karne za 90 na leo hii anakwenda kuwa kama kocha akiwa ana coach moja ya timu kubwa kweli barani Afrika, Simba Sports Club. Kwa matumaini yangu atakwenda kimkakati zaidi, ni kwenda kudefense pia vile vile na kufanya mashambulizi au attacking zile ambazo zitakuwa zinakuja kwao. Kikubwa ni kutumia nafasi ambazo watakuwa wanazitumia Mwalimu Fadlu Davids, na tumaini ana wachezaji ambao wako bora na ni wazuri. Ukimwangalia Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye akikamata mpira anajua kujenga nafasi. Ukimwangalia Leon Ateba Bida ni mchezaji ambaye ana nguvu, anaweza kudefense more than two players na akaweka pass. Ukimwangalia mchezaji kama Elie Mpanzu Volcano ni mchezaji wa kipekee ambaye ana spidi, anajua kudribble na mpira, anapiga na all legs. Kwa hiyo tutegemee makubwa sana kwa klabu ya Simba, maana ndio mshiriki ambaye amebaki katika ngazi hizi za klabu.
Simba wako ugenini na wana mchezo fulani wa kufunguka kwamba adui akishajilinda tu wao ni wanashambulia moja kwa moja. Je, unashauri nini hapo kama ungepata nafasi ya kumshauri kocha atumie huu mchezo wa kufunguka kwamba ashambulie muda wote au ajilinde kwanza kwa sababu yuko ugenini?
Kujilinda ni sehemu ya mchezo. Uangalizi lazima ataangalia nao uangalizi, kwa sababu Al Masry sio timu ya kubeza, Ni timu bora mpaka imefika pale, lakini vile vile pia Mwalimu Fadlu vile vile kichwani mwake natumaini kwamba atatumia wachezaji kama kina Limpanzu, wakina Kibu Denis Prosper, wachezaji ambao wana spidi, wana mbio na wanaweza kujenga nafasi. Kwa hiyo atakwenda kwa kufanya mashambulizi ya kushtukiza kama nilivyokuambia, pia vile vile atakwenda ku defense zaidi. Kwa hiyo kesho tarajie kumuona Pimpin Kamara, kesho tarajie kumuona Chemalon, kesho tarajie kumuona The Brain Defender ambaye ametulia, Abdulrazak Hamza. Tutarajie kumuona Baba Esther akiwa hashuki sana. Pia vile vile tutarajie kumuona Zimbwe Junior pia hashuki sana. Kwa hiyo tarajie ni mchezo ambao utakuwa na mvuto zaidi yake, ni mchezo ambao utakuwa unatazamwa kwa watu wengi. Kusema kweli mimi ninapenda Mwalimu Fadlu akiwa anatumia zile tactics players, hasa hasa key player akimtumia Jean Charles Ahoua, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana more thinking, anajua wapi apige, wapi asipige. Kwa hiyo tutarajie makubwa, lakini kwa mimi hapa ukiniambia kesho nipange kikosi, kusema kweli kuna wachezaji ambao wataanza first 11, watu wengi ambao watarajia, lakini mimi kwangu hawezi akaanza.
Neno moja kwa wale ambao wanaenda kushuhudia mchezo wa kesho, hasa huu mchezo wa saa 1 kamili jioni.
Takuambia tu Watanzania wenzangu, wana Simba pamoja na mashabiki wote wa soka barani Afrika, twendeni tukaisapoti timu yetu ambayo imebakia hapa katika ligi letu la NBC Premier League. Na twendeni tukaishabikie timu ambayo imebaki peke yake katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, nikimaanisha Simba Sports Club. East Africa ndo ambayo imebaki peke yake katika ngazi zote, katika klabu bingwa na katika shirikisho. Kwa hiyo tumpe sapoti na tumuombee dua ndo ambazo zinahitajika kwa Tanzania, kwa sababu anakwenda kuiwakilisha nembo ya ligi la NBC Premier League, vile vile anakwenda kuwakilisha nembo ya Tanzania. Kwa hiyo tutarajie mazuri na tutarajie makubwa. Mimi nawatakia kila la kheri inshallah.
Eh bana, hayo yalikuwa ni maneno machache toka kwa mchambuzi wa soka. Sina la ziada, mimi ni Flavian Isaac FLAC Flack the Vitamtela. Mpaka wakati mwingine tukutane kesho saa 1 kamili, tukianzia pale Tabora Young dhidi ya Tabora United. Alright.